Ajira hivi sasa imekuwa ni changamoto ambayo vijana wengi wanapitia, na hapa msichana anatoka mstari wa mbele na kuiweka taaluma yake ya urubani kando na kuwafunza wengine kutengeneza udi ambao asili yake ni Uarabuni. Hii haikuwa rahisi kupokelewa na wengi, lakini hivi sasa amekuwa ni sehemu ya baadhi yao kuziishi ndoto zao. Mimi ni Hadija Halifa, twende tukadurusu maisha ya jasiri huyu.
Mimi sikulelewa kwenye familia yenye ujuzi wa kutengeneza udi, kwa hiyo ilibidi nianze kwa kujifundisha mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilitumia trial and error kwa kutumia vitu kama YouTube, kusoma, kujaribu na kupoteza pesa chungu mzima kwa ajili ya kuweza kujifunza jinsi gani ya kutengeneza udi.
Watu wengi hudhani bidhaa hii asili yake ni nchi za Uarabuni. Wakati unaanza, mapokeo yalikuwaje?
Hii ni perception ambayo mpaka leo bado ipo, na wakati naanza ni kweli nilipata changamoto sana kuconvince watu kwamba hizi bidhaa nazo tunazofanya hapa hapa zinaweza zikawa na ubora zaidi ama sawa sawa na zile ambazo zinazotokea Uarabuni.
Pale unapoamua kuanzisha kitu ambacho asili yake si kwenu, wengi watakupinga. Na hapa tunarudi nyuma, wahenga walinena, nabii ajivunii kwao. Natamani kusikia kutoka kwako, soko na upatikanaji wa malighafi hii uko vipi?
Hizi malighafi zinatokea nchi za Uarabuni kama vile Oman, Dubai, lakini pia zinatokea Indonesia, Thailand na India. Hivi vifaa vingi vinauzwa pia Zanzibar ukitaka, lakini quality ambayo utakayopata kidogo haiko nzuri sana.
Wadhat, natamani kuona mchakato wa utengenezwaji wa udi huu ili na mimi nijifunze, lakini pia mtazamaji ajifunze.
Karibu. Hadija, hapa ndipo process ya kwanza kutengeneza udi unapoanzia. Kwanza kabisa unaanza kwenye masuala ya vijiti ambavyo tunavyotumia. Hivi vinaitwa makapi. Udi unatokana na mti ambao wenye kunukia. Kuna aina nyingi kama vile aloe wood, agarwood kama haya hapa na halikadhalika. Sasa ule udi wenyewe unakuwa ni very expensive, yani ni ghali mno kununua. Kwa hiyo tunatengeneza hizi udi ambazo sisi tunaita udi, lakini kwa kizungu ni buhur, sio udi wenyewe, ambao tunauongeza vitu ili upate kunukia zaidi kutokana ni makapi ya ule mti ambao wenye kunukia wenyewe. Mimi familia yangu imenisaidia sana kufika mpaka leo hapa nilipofika. Kwa mfano mamangu mimi ndiye alinipa contacts za kutafuta hizi malighafi ambazo nazotengenezea udi.
Natamani kuzungumza na familia ya Wadhat, lakini bahati haikuwa kwangu, yupo mbali na familia yake. Wadhat, nafasi ya mitandao ya kijamii ni ipi kuhakikisha unafikia hapa tunapokuona leo?
Biashara hii nilianzia online, kwa hiyo mitandao ya kijamii imenisaidia sana katika kukua na kuweza kufikisha biashara hii hapa ilipo. Na sio tu wateja, bali pia nina wanafunzi ambao nawafundisha online kwa kutumia mitandao ya kijamii namna gani ya kutengeneza udi hizi na wao pia waweze kujipa kitu cha kufanya katika maisha yao.
Wapo ambao mitandao ya kijamii imekuwa fursa kama Wadhat, lakini pia anaendesha darasa lake kwa kupitia mitandao ya kijamii. Kwa upande mwingine, imegeuka soko katika bidhaa zake. Natamani kuona ni jinsi gani anaendesha darasa lake kwa kupitia mitandao ya kijamii.
Vipi hali yako? Asante sana kwa kuungana nasi leo. Je, ulilionaje darasa?
Niliona darasa yani nzuri sana, mwalimu vizuri. Yaani mwalimu wangu yuko vizuri, anayejituma na kusaidia jamii, hasa watu kama mimi, na amenifanya hadi nipige hatua.
Kwa kupitia elimu hii anayokupatia Wadhat, unatarajia nini?
Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia hapo mbele, nitafungua kampuni yangu kama mwalimu wangu alivyonayo, na nitaajiri vijana wenzangu na nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hili.
Wadhat amekuwa ni sehemu ya watu wengine kuziishi ndoto zao. Nazungumza na watumiaji wa bidhaa hizi. Je, kuna utofauti gani kati ya bidhaa hizi na zile zinazoagizwa kutoka nje?
Ukienda kufata mzigo nchi za nje haupati option mbalimbali. Compare ukiwa unaenda kuchukua nje, inabidi uangalie ni kitu gani kinapatikana, ununue hivyo hivyo.
Kwangu mimi binafsi, Sipendelei sana kutumia manukato kwa sababu yananichanganya in terms of nikisikia ile harufu. So napendelea sana nikiwa nanunua niwe na uhakika wa kitu ambacho kipo. So kuagiza nje it's very risky kwa sababu sina uhakika nitasikia nini unless nimeshakitumia hapa ndo nije kuagiza nje.
Turudi kwa Wadhat, natamani kusikia kutoka kwake. Mbali na utengenezaji udi, anajishughulisha na nini?
Kwa sasa mimi ni rubani na leseni yangu, lakini pia bado naendelea kujifunza ili nipate leseni yangu ya commercial.
Hongera sana, hakika hili unalolifanya lina upekee wake. Natamani kusikia kutoka kwako, matarajio yako ni yapi?
Kwenye taaluma yangu, matarajio yangu ni kuweza kuja kufanya kazi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wengine. Ndoto yangu kubwa ni kuwa rubani wa ndege zile za ambulance.
Kijana, hapa kunalo funzo. Licha ya kuwa na taaluma ya urubani, Wadhat bado anajishughulisha na utengenezaji wa udi na hata kuwafunza wengine ili kujipatia kipato. Kijana unayenitazama, mbali na taaluma yako, unafanya nini ili kuisaidia jamii yako? Mimi ni Hadija Halifa. Msichana, huu ni wakati wako. Kwa heri!